Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makilele Ozil. Jeshi la taifa FARDC wakishirikiana nao jeshi la Burundi pamoja na wazalendo sasa wanaendelea kudhibiti vijiji vya Pwenzero, Alenge na Rwankuku 100%. Vijiji hivyo vinapatikana pembezoni na Minembwe katika milima mirefu ya tarafa la Fizi na Mwenga. Hata kama waasi wa Twirwaneho wakishirikiana nao Red Tabara pamoja na M23 wanakuwa na shambulia baadhi ya vijiji vipatikanavyo katika milima mirefu, lakini wazalendo, jeshi la taifa pamoja na jeshi la Burundi wanaendelea kudhibiti vijiji vingi vya milima mirefu ya tarafa la Fizi, zimehakikisha habari zetu. Tubaki tu maeneo ya tarafa la Fizi, huko maeneo ya Bashikalangwa ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi imeomba kwa vitengo husika na usalama kuimarisha usalama katika eneo la Bashikalangwa, hususan katika kijiji cha Wachwabile. Hivyo ni kutokana na vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa kwa raia wa eneo hilo, hasa wakina mama. Bwana Angale Isanganino Bwangio, kiongozi wa vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi, amesema kuwa kuna vitendo vingi vya unyanyasaji vinavyofanywa kwa raia wa eneo hilo, huku kitendo cha hivi karibuni ni cha mama mmoja kubakwa.
Hali isiyofurahisha sisi raia ilijitokeza tariki 14 mwezi wa pili mwaka huu tunao wa 2026 katika kilima cha Baskalangwa Vershene de Mitumba munjia ya kwenda kwa Chwabile mkwenda na Katete. Kuna mtoni moja iitwao Ichukwe. Ndani ya mtoni ule au juu ya ule mtoni kuna wazalendo wanaosemekana ni Biloze Bishambuke, njo wapo pale kwa kufanya usalama wa raia. Lakini fazi hiyo, ndugu mtangazaji, ilitendeka vitendo visizofurahisha sisi raia. Kuna watu waliokuwa wakienda kwenye soko ya Nakatete kufika kwenye mida ya 21 juu kuko fazi yenyewe anaenda kusoko pale, masasi ilipigwa maeneo ile na watu wakasambaratika sana, na masasi ile ilipolia sana ilileta insécurité totale mwa ile njia. Juu wakati ile masasi ilipolia, kuna wamama watatu wa muji wa Rulenge walipokuwa pale wakajisambaratika na walisemeka ke walikamatiwa vitu yao, na kati ya wale wamama kuna mmoja ambaye alienda kutana na wahalifu wakamfanya kitendo cha ubakaji. Kati ya wale wahalifu, mama alisema kulikuwa wahalifu watatu, mmoja alikatala, wawili walifanya kile kitendo. Mama ule alipokuwa akilia alishuka mpaka mumungini akakia leta information ya kusema vile vitendo vilitendeka pale, vraiment sio vitendo ya kutufurahisha sisi raia, walimbaka. Na sisi kama vile shirika la raia vuguvugu Machozi ya Raia tarafani Fizi, vraiment tunaomba kwa wakuu wa serikali watufanyizie ulinzi kubwa sana kwa ajili ya vitendo vibaya visiwe vinatendeka maeneo zile au visiwe vinatendeka mteritwari ya Fizi mzima. Ni vitendo vinavyotuchokesha sana na sio vitendo vinavyofurahisha raia, hapana. Sisi tunajua tuna serikali letu na serikali letu itatufanyizia kazi ya kutafuta wahalifu wale, kama ni wanani, na watasikilizwa na watajulikana.
Tujielekeze kule katika mji wa Uvira ni kwamba mwanaharakati wa masuala ya kisiasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Andre Biadunia ameandikia waziri wa taifa husika na mambo ya ndani na asili barua ya kuomba serikali kuu ya Kinshasa kushughulikia swala la wakimbizi walioko Burundi ili kurejea nchini mwao. Baada ya barua hiyo kupokelewa na wizara husika au accusé de reception, mwanaharakati huyo Andre Biadunia ameonyesha kuwa hali ya maisha wanayopitia kila leo wakimbizi nchini Burundi imekuwa ni hali mbaya zaidi, na ile huenda ikasababisha kuleta madhara mengi kwa wahamiaji hao wapatikanao katika nchi jirani ya Burundi. Andre Biadunia ameeleza yafuatayo.
Barua ambayo tumeiandika ni tangu tariki 10 ya huu mwezi. Motivation ni kwamba tuliona serikali ni kama inasahau kwamba kuna watu ambao wamekimbia Uvira na Fizi na Walungu. Tukasema basi tukumbushe serikali kwamba kuna watu ambao wanahangaika kwenye makambi huko Burundi na mafasi zingine, ijapokuwa masomo ya watoto inaanza na kuna makazi ambayo inapaswa kufanyika kwa hiyo miji tatu ambayo nimesema, kwa sababu tuko tunatafuta sote namna gani tutarestaurer autorite ya l'Etat, na autorite ya l'Etat inatokana na presence aussi ya watu mumungini gisi walikuwa kuwa tangu mbele.
Kwa swali la kutaka kujua kwa nini sikupenda kupita kwa wanabunge, mimi si mwanabunge, mimi ni mfanya siasa, mimi ni mdadisi wa mambo ya kijamii, na katiba inaniruhusu kwamba ninaweza kuandikia serikali kwa kuikumbusha kwamba kuna mapasho ambayo inapaswa kuifanya bila kusubiri kupitia kwa mtu yeyote ule. Lakini kama kuna wanabunge ambao wataifanya nao kwa upande wao, haya itakuta ile ambayo nimeshaiandika na haitakuwa kosa. Wanasemaka katika Kifaransa kwamba l'abondance ne nuit pas, l'abondance ne nuit pas, donc haina shida. Na kama je serikali itajibu wala itajibu, kama kweli inajua kwamba raia ni wake, inapaswa kujibu, kwa sababu tulipropose wafungulie watu mipaka, sababu ile site walienda weke iko watu pale Busuma ni site ambayo inakuwa na shida, watu wanakufa na njaa, watu wanakufa sijui na mambo mengine ambayo inakuwa ya tatizo ya maji, kuna watu wanashtuka, watoto wanakufa namna yoyote pale. Serikali kama kweli inajua kwamba raia ni wake, inapaswa kushituka ili watu warudi.
Aidha, kutaka kufahamu nini wameomba hasa kupitia barua hiyo, Andre Bya Dunia arejea mara tena.
Na tuliomba vitu viwili, wafungule mpaka ya Burundi. Tunajua kweli kweli kwamba adui bado yuko hapo Sange kwenye kipande ya teritwari ya Uvira, lakini tunajua kwamba anaweza kwenda Burundi kutatiza Burundi. Tuko na imani kwamba haitafanyika kwa sababu jeshi liko imara, wazalendo wako imara, na kama hawatafungua basi mipaka sawa, watufungulie basi ile tunaita couloir humanitaire, wafungue tu mipaka kama ni siku 5, alafu kufanyike ile réunion tunaita tripartite kati ya serikali ya Kongo, ya Burundi na UNHCR, wapate kuwauliza nani anataka kurudia Fizi, nani anataka kurudia Uvira, nani anataka kurudia Walungu. Yule atakuwa tayari kurudi arudi, na yule haiko tayari kurudi abaki kwenye kambi. Lakini watu wengi wanataka warudi kwa sababu wanataka waje kujenga nchi na waliacha mali yao hapa Uvira, lazima waje waitizame. Hiyo ndio ilikuwa maoni yetu, na ndio maana tumeandika hiyo barua huko kwa waziri wa mambo ya ndani.
Na kule Walikale katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ni kwamba shirika la raia MSCO tarafani Walikale jimboni Kivu Kusini laomba kwa serikali na mashirika ya kihutu kushughulikia suala la ukosefu wa maji safi katika senta ya Mubi ambayo kwa sasa inakuwa hatari kwa wakaaji wa eneo hilo. Kwake mratibu huyo wa muhundo tarafani Walikale ameonyesha kuwa hatari yaweza kuibuka kwa magonjwa ya kipindupindu endapo serikali haitovalia njuga na kuona kuwa dharura suala hilo. Huyo hapa anaeleza yafuatayo.
Bwana journaliste, tunapatikana ndani ya mtaa wa Walikale jimboni Kivu Kaskazini, katika mji wa Mubi ambamo watu wamekuwa na shida kubwa ya ukosefu ya maji safi, na baada ya kupokea malalamiko ya raia kunako ofisi ya kwetu, kuna kigundi ekipe ya kwetu ambayo ilishuka ku terrain, yani ilishuka kwenda kusikiliza na kuangalia malalamiko ya raia, ikakutanika kiukweli. Kwa sasa tunakuta watu ambao wamekuwa wenye kuteka maji katika maeneo ambao hayajengwi, maji ambayo imekuwa humo, vidudu vimeanguka, majani yameanguka, hata kila aina ya uchafu imekuwa ndani. Tulipowauliza ni kwa nini wanatumia maji haya isiyokuwa safi, raia wanajibu ya kwamba watu ni wengi zaidi katika mji wa Mubi na kupata maji safi imekuwa matatizo. Takumbusha kwamba kuna kigundi ama Societe Alpha Mine BC Mining ambayo katika projet yao ama mradi yao ya cahier de charge walienda kufanya maji ya forage katika mtaa Walikale. Watu hawazoe maji ya forage sababu na hata na maji hiyo haina resultat ambayo imeonekana kiuwazi, na wingi ya watu, hata pana watu wanatumia tu maji vile sababu wamekuwa wamekosa maji, wanatumia maji ya forage ambayo haiko traite, ambayo haina resultat. Lakini watu wamekuwa wengi huku, wamoja wamekosa, wengine wameenda kuteka maji haya ambayo imekuwa wazi, imekuwa shida kubwa, na tunagundua ya kwamba raia ya mtaa Walikale wamekuwa na masumbufu kwa ajili ya maji safi zaidi mji wa Mubi humo ambao watu ni wengi sana. Takumbusha kwamba mji wa Mubi ni mji mkubwa sana ambao imeweka watu wengi ndani ya mtaa Walikale kwa sasa, baada ya mji wa Pinga ambao tayari leo umepigwa na vita. Kwa hiyo tunaalika watu wenye moyo mwema kujia raia hawa msaada kwa njia ya kujenga maji, kujenga makano ambayo itasaidia population ya mji wa Mubi kwa kuwahatarisha na magonjwa ambayo yameenda kutokana na kutumia maji ambayo isiyokuwa safi. Vile vile tunaalika maorganisation humanitaire kujia msaada kabisa raia ya mtaa wa Walikale, muji wa Mubi, kwa ajili ya kuokoa maisha ya population hawa ambao wamekuwa katika kipindi kizito cha kutumia maji isiyokuwa safi.
Na kule Kinshasa ni kwamba mkutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda umechukua sura mpya baada ya Marekani kuiwekea Kigali vikwazo vipya kufuatia hali inayoendelea kuzorota mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Isaac Mlucha Ashibe na ripoti kamili.
Ndio, mkataba uliosainiwa Washington kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mwanzo tu na sio mwisho wa safari. Amesema hayo Massad Boulos, mshauri wa Afrika wa Donald Trump, katika mahojiano yaliyotangazwa tarehe 16 Februari kwenye France 24 wakati wa mapigano yameanza tena uwanjani. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kushindwa kwa mkataba huo baada ya hali ya usalama kuzorota haraka, mwanadiplomasia huyo wa Marekani alikataa tafsiri hiyo akisema mkataba wa Washington ulikuwa ngazi ya kuanzisha mchakato huu, akieleza kuwa ni sehemu ya mpango mpana unaolenga kuleta amani na utulivu kamili katika eneo hili. Alisisitiza ushirikiano muhimu kati ya mkataba wa Washington unaohusu mahusiano kati ya Kigali na Kinshasa na mchakato wa Doha unaoongozwa na Qatar kwa msaada wa Marekani na Umoja wa Ulaya ambao unashughulikia hasa suala la M23 na DRC. Massad Boulos hata hivyo alikiri kuwa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa mkataba huo baada ya M23 ambayo kwa mujibu wa Washington inaungwa mkono na Rwanda kuteka mji wa Uvira. Ilikuwa ni M23 na Rwanda waliochukua mji wa Uvira, alisema, akiongeza kuwa rais wa Rwanda Paul Kagame alisaliti imani ya utawala wa Marekani. Kwa mujibu wake, baada ya mazungumzo na Kigali, wapiganaji walijiondoa Uvira, lakini si kikamilifu, wakiwa bado katika baadhi ya maeneo muhimu yanayozunguka mji huo. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kumwekea Rais Kagame vikwazo, afisa huyo wa Marekani alisema Washington ina dhana mbalimbali na kwamba hatua zinaweza kuchukuliwa. Alikumbusha kuwa Marekani tayari imeweka vikwazo maalum dhidi ya baadhi ya watu na taasisi wanaohusika katika biashara haramu inayohusiana na mzozo huo, akitaja hasa hatua zilizochukuliwa dhidi ya James Kabarebe. Kauli hizo zinakuja wakati Rais wa Rwanda Paul Kagame akizungumza katika ufunguzi wa mazungumzo ya kitaifa nchini Rwanda yanayojulikana kama Umushirikiano huko Kigali. Alihusisha mvutano na DRC na uwepo wa waasi wa Hutu wa Rwanda wa FDLR katika ardhi ya Kongo. Alikanusha kuhusika kwa Kigali katika suala la madini au kuwa na nia ya kutoa ardhi. Hata hivyo, ripoti kadhaa za Umoja wa Mataifa na Marekani zinaishutumu Rwanda kwa kuisaidia kijeshi M23. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitaka Kigali kusitisha msaada wowote kwa kundi hilo lenye silaha na kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo. Kigali imekanusha katu katu tuhuma hizo. Washington imesema inaendelea na mazungumzo na Rwanda na inasubiri hatua za vitendo katika uwanja wa mapambano ili kutathmini utekelezaji halisi wa ahadi zilizotolewa.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Uzil.